Warren Samani, kwa karne hii swala la utumizi wa kondom kwa wanaume haswa kijamii, wanaume wengi hawapendi
Ha, kwa sisi tunafanya na nani?
Imekuwa ni ngumu.
sana kutumia, ni ngumu sana kwa
Yeah.
Sisi samani kwanza.
mwanaume kutumia kondom.
Sisi tunafanyaga na nani hivyo vitu?
Mnafanyaga na wanawake.
Ambao ni kiasi ndio hapo.
Yes.
Izungumziwe kwa ujumla, sio kwamba wanaume ndio tumefanya hivyo kutumia.
Wanaume wanakataa.
Wanaume most of the time wanaume ndio huwa mnakataa.
Wewe ukinikomalia mimi kama mume wako, mpenzi wako, ukinikomalia kwamba baby nahitaji kutumia kitu fulani, la sivyo siwezi. Mimi nitatumia nguvu.
Wewe unaonaje kwa mfano?
Unaweza ukatumia kwa mfano ukute mtu ametoka, wote wametoka labda club, wametoka wamelewa, wote wameenda nyumbani, umeelewa? Mwanaume tayari ameshakataa kuvaa, umeelewa? Mwanamke pale tayari hana nguvu za kusema kwamba tayari hayuko katika hali yake, sio?
Hivyo unaelewa wale?
Unanielewa? Ndio nakwambia hivyo.
Labda tumsikize Warren.
Mwisho wa siku inakuja kufikia like inakuwa
Okay, labda okay, tuko katika ulimwengu ambao tunasema 50-50 usawa wa jinsia, si ndio?
Labda tumsikize Warren.
Yes.
Inakuwaje wewe kama mtoto wa kike, kuna kondom za kike pia, umechukua nafasi gani kuhakikisha kwamba unakuwa na kondomu ya kike, kwamba huyu mtoto wa kiume yeye akikataa kuweza kutumia ya kwake, then wewe unakuwa mstari wa mbele kuhakikisha unatumia tu kondomu ya kike?
Sasa hapo kwenye kondom za kike kiukweli kabisa mimi nahisi elimu itolewe zaidi kwenye uvaaji wa kondom za kike.